Now, when they were filled,
Sasa walipojazwa
and Peter told them what is taking place,
na Petro akawaambia yaliyokuwa yakiendelea, alihubiri neno.
he preached the word. Remember, he was a fisherman.
Kumbuka alikuwa ni mvuvi,
He had no any diploma.
hakuwa wala na shahada wala stashahada yoyote.
For us in our Bible college,
Unajua katika vyuo vyetu vya kibiblia
we believe in calling before collar.
tunaamini katika wito kabla ya ile kola nyeupe anayovaaga. Kwanza wito kabla ya kale kanafasi.
If you have a calling,
Kama unao wito,
that's the important thing.
hilo ndilo jambo la msingi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
I'm a bishop and I can put on all that. I have them.
Mimi ni askofu, ninaweza nikavaa vyote hivyo ninavyo, lakini kabla hivyo havijaja, Mungu aliniita.
But before they came, God called me. So I don't need to carry the collar
Sihitaji kubeba kale kakola hapa kama askofu
to think it's the big thing.
kufikiria kwamba ni kitu kikubwa sana, lakini wito ulio juu yangu
The calling upon me is big, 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 big.
ni mkuu, ni mkuu sana.
And when I put on the collar
Na ninapoivaa ile kola ya maaskofu
on this earth,
katika ulimwengu huu,
I'm recognized by the position I am on.
nitatambulika kwa nafasi nilionayo.
Say amen.
Sema amina.
So it's not bad to have the collar.
Hivyo si vibaya kuwa na hiyo kola.
Don't tell me that that man said you don't need to have a collar.
Usiseme kwamba yule mtu alisema kwamba hauhitaji kuwa na hiyo kola.
No, you need to have it.
Unaihitaji.
But the first priority,
Lakini jambo la kwanza, unahitaji kuwa na wito.
you need to have the calling. Say amen.
Sema amina.
So Peter had the calling,
Hivyo sasa Petro alikuwa na wito,
and when he spoke the word and witnessed that Jesus, we was with him, we ate with him, we walked with him, that same man was crucified, but God resurrected him on the third day.
na alipolinena neno na kushuhudia kwamba Yesu tulikuwa naye, tulikula pamoja naye, tulitembea naye, huyo mtu pekee aliangikwa msalabani, lakini Mungu alimfufua siku ya tatu.
And because of that, we are his witness.
Na kwa sababu hiyo sisi ni mashuhuda wake, kwa sababu tunayoyanena tuliyaona, tulitembea naye, tuliyagusa pamoja naye.
Because what we are talking, we have seen, we have moved with, we have touched with. When he said so, the Holy Spirit started to convict all the people.
Aliponena hayo, Roho Mtakatifu akaanza kuwashuhudia watu ndani ya mioyo yao.
And the hearts of people started to pay.
Mioyo yao ikaanza kuchomwa
Until they say, what can we do?
mpaka wakasema, je, tufanye nini sasa?
And Jesus said, receive Jesus as your personal Savior.
Na Yesu akajibu akawaambia Petro, mpokeeni Yesu kama mwokozi wenu.
And after you have accepted him, you shall receive the same Spirit, the power of the Holy Spirit, which we have received.
Na baada ya kumpokea Yesu, nanyi mtayaona haya tunayoyaona, hii nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tumeipokea.
The Bible declares 5,000 that day.
Biblia inasema watu 5,000 siku hiyo. Mpe Yesu makofi.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I will be filled to bring more to the kingdom of God.
Mwambie jirani yako, nitajazwa kuwaleta wengi katika ufalme wa Mungu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares that in that time
Biblia inasema wakati ule
they continue.
waliendelea, walipojazwa, walipokuwa na ujasiri, wakati wanazo nguvu,
When they are filled, when they are bold, when they are strong, they can't fear anything because there is power in them.
hawawezi kuogopa chochote, kwa sababu ipo nguvu ndani yao.
When we go to the third chapter,
Tunapoenda kwenye sura ya 3, Biblia inasema Petro na Yohana
the Bible declares Peter and John walked on the temple gate and they found a man crippled,
walikuwa wakiingia katika mlango wa hekalu, na walimkuta yule kiwete, na wakamwambia,
and they told him, silver and gold we don't have,
fedha na dhahabu hatuna, lakini tuna kitu fulani, na kile tulicho nacho tutakupatia
but we have something. And what we have, we give it to you. In the name of Jesus, arise and walk.
katika jina la Yesu, inuka na utembee.
The Bible declares that Lame man stood still and he started to exercise.
Biblia inasema Yule kiwete akainuka, akaanza kutembea na kufanya mazoezi, akaanza kujihisi vizuri,
And he started to feel God. And he walked with them to the temple.
akaingia nao hekaluni na watu wakawaona.
And the people saw them. And the Bible declared they started to accuse them
Na Biblia inasema wakaanza kuwashitaki
because many people
kwa sababu watu wengi walikubali
accepted after a tangible miracle.
baada ya kuona muujiza umetokea.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The church needs the power of the Holy Spirit.
Kanisa linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
These people say amen.
Hao watu wanasema tu amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Anyway, I love you the way you do things.
Basi mimi ninawapenda tu hivyo hivyo mnavyofanya mambo yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible declares that that man who was a cripple
Lakini Biblia inasema yule aliyekuwa kiwete alitembea na Petro na Yohana,
walked with Peter and John. And many people could be added on a daily basis
na watu wakaongezeka siku hadi siku,
because he was known.
kwa sababu walijua.
Until even those who are in power
Na hata wale walio katika madaraka wakasema hapana,
said, no, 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 no. The church is growing faster.
kanisa linakuwa kwa haraka sana.
Remember, it was born the day of Pentecost.
Lakini kumbuka lilizaliwa siku ya Pentekoste.
But in the third chapter,
Lakini kwenye sura ya 3 pekee
the church is bigger than 5,000.
kanisa ni kubwa zaidi ya watu 5,000.
In the third chapter.
Kwenye sura ya 3,
And the gates of hell is shaking.
na hata milango ya kuzimu inatetemeka.
Even those in higher position,
Na hata wale walio katika madaraka sasa wanaanza kupanga kuhakikisha
they are planning to make sure that speed is cut off.
kwamba ile spidi walionayo ya kuongezeka imekatwa.
You can't stop the Holy Spirit.
Na kwambia hauwezi kumzuia Roho Mtakatifu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible declares that all sins will be forgiven,
Biblia inasema kwamba dhambi zote zitasamehewa,
but anyone
lakini yeyote
who just make the Spirit of God
ambaye anaweza kumfanya Roho wa Mungu aweze kukereka au kuudhika,
to be annoyed, that sin will not be forgiven.
hiyo dhambi haiwezi kusamehewa.
That's why it's very important in churches
Na hiyo ndiyo maana ni muhimu sana kwenye makanisa
not to play games in church,
kuweka michezo michezo ndani ya kanisa
not to see your pastors as if they are the same people.
na kuwaona wachungaji kama ni watu wa kawaida tu.
When you are outside there, no problem.
Unapokuwa huko nje, okay, haina shida.
But when someone stands here, even if he's a little girl or a little boy,
Lakini mtu atakaposimama hapa, hata kama ni kijana mdogo ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu,
full of the Holy Spirit, that person is different.
huyo mtu ni wa tofauti.
That person is unique.
Huyo mtu ni wa pekee sana.
You just need to respect the Holy Spirit.
Unahitaji kumtii Roho Mtakatifu.
You just need to obey the Holy Spirit.
Unahitaji kutii mbele ya Roho Mtakatifu.
And as you do that, everything will be well with you in Jesus' name.
Na utakapofanya hivyo, unaona kila kitu kitakuwa sawa kwako katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
We are finishing.
Tunahitimisha
The third chapter, they got Peter and John
ile sura ya 3. Wakamkamata Petro na Yohana na wakawaweka gerezani.
and they imprisoned them. And when they put them there, they told them, you don't need to preach Jesus.
Na walipowaweka humo, wakawaambia, hamuhitaji kumhubiri Yesu.
People of God, the spirit which is fighting for your progress,
Watu wa Mungu, unajua roho inayopambana na maendeleo yako
he wants you to have Jesus,
anahitaji uwe na Yesu, lakini hiyo roho haikuruhusu wewe kumnena Yesu.
but not to speak about. And when you Finish a day
Na utakapomaliza siku
when you have been with like 30 people, 10 people, 5 people, but the conversation, Jesus was not there.
na wakati umekutana na watu 10, 30 au 5, lakini mazungumzo yetu Yesu hakuwepo katika hayo mazungumzo.
Run to the church and tell God, fill me, fill me, fill me, fill me.
Hebu kimbia kanisani mara moja na umwambie Mungu, nijaze, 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 nijaze,
Because what you are lacking
kwa sababu ulichopungukiwa ni ile nguvu inayoweza kukusaidia kunena kwa habari za Yesu.
is that power which can help you to speak about Jesus. Say amen.
Sema amina.
The Bible declares that everyone who call on that name,
Biblia inasema kwamba yeyote atakayeliitia jina lake ataokolewa, na inasema
he will be saved. And it is said, we have been given no any other name
hakuna jina jingine tulilopewa isipokuwa ni jina la Yesu pekee.
but only the name of Jesus. And through that name, every knee bow and every tongue confess Jesus is Lord.
Na kwa kupitia jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Say amen.
Sema amina.
Before you go at your shop, before you go to your market, tell God, fill me in my bedroom.
Kabla hujaenda dukani kwako, kabla hujaenda sokoni kwako, mwambie Mungu, nijaze chumbani kwangu, nijaze Mungu, nijaze Roho Mtakatifu Yesu.
Fill me, oh God. Fill me, oh Jesus. Then when you go to the market, you sell your stuff and you tell people, Jesus loves you.
Hivyo utakapoenda sokoni utauza vitu vyako na utawaambia watu Yesu anakupenda.
You tell people, God will help you.
Utawaambia watu Mungu atakusaidia.
Your conversation with your business, it will be rotated the name of the Lord.
Mazungumzo yako na biashara yako itakuwa ikizungukwa na jina la Bwana, kwa sababu umejazwa na Roho Mtakatifu.
Because you are filled with the Holy Spirit. Say amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
I needed to be back in Tanzania.
Lazima nirudi hapa Tanzania, mpe Yesu.
God help me in Jesus' name.
Mungu nisaidie katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
They put them into prison.
Wakawaweka gerezani.
Christians without the Holy Spirit,
Wakristo bila Roho Mtakatifu wanaogopa
they fear before even prison.
kabla hata ya kuwekwa gerezani.
Let me tell you, just in, I'm trying giving example.
Na ninajaribu kutoa mfano, acha nikwambie.
Just an example.
Ni mfano tu.
It will not happen
Haitotokea.
if someone appears here.
Kama mtu akitokea hapa na akapiga risasi hapa
And say every Christian come here.
na akasema okay, kila Mkristo sogea hapa mbele, tuko hapa,
We are here, but that door.
lakini ule mlango.
I'm talking sincerely.
Ninazungumza kwa ukweli kabisa,
But there are people who are filled with the Holy Spirit
lakini kuna watu waliojazwa na Roho Mtakatifu
who can say, if you kill me, I'm a Christian.
ambao wanaweza kusema kama utaniua mimi ni Mkristo, niue.
Kill me. That's the power of the Holy Spirit.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Say amen.
Sema amina.
And when you reach on that level,
Na utakapofikia kiwango hicho,
you are walking with heaven.
unatembea na mbingu, uko na Mungu
You are with God all the days of your life.
kwa maisha yako yote.
I pray in the name of Jesus that everyone who God fears you,
Ninaomba katika jina la Yesu, kila mmoja Mungu akujaze,
everyone who God fears you, in the name of Jesus, say amen.
kila mmoja Mungu akujaze katika jina la Yesu. Sema amina.
Pastor was in Nigeria,
Nilikuwa niko Nigeria, mchungaji,
in a terrible place
katika eneo hatari sana,
where they say you can't preach the gospel there.
wanaposema kwamba hauwezi kuhubiri injili pale.
If you're a preacher, something will remove your trouser
Kama wewe ni mhubiri, utajikuta suruali imeshuka tu ghafla bila kujua, Au unakuta umevuliwa shati tu kimazingara.
or take Your clothes. Everyone feared there,
Kila mmoja anaogopa hilo eneo la Nigeria, Na hata watu wenyewe wa taifa hilo wanaogopa eneo hilo.
including the people of that nation. But when I was there, I told them, those people need to hear Jesus.
Lakini nilipokuwa pale niliwaambia, Wale watu wanahitaji kumsikia Yesu.
We can't just fear because we hear what always happened there.
Hatuwezi kuogopa tu kwa sababu tunasikia Yanayotendeka kule
And what happened to those who are talking to.
na yaliyotendeka kule Ambao mnawazungumzia.
We don't know which level they were on with the Holy Spirit.
Hatujui walikuwa katika kiwango gani na Roho Mtakatifu.
I said we must go.
Wakasema basi lazima twende.